Hukumiwa kucheza madhambi na wanaondoka Azam FC kupitia Idi Selemani, Idi Naldo, Idi Naldo! Kama ulizoea kuwa anafunga dakika za mwisho, epuka kukariri, vingine havikaririki. Idi Selemani Ali Idi Naldo, dakika ya 31 za mlinda mlango Mahmoud Hamid Omar. Idi Selemani Idi Naldo akiwatambulishia watu namna yake nyingine ya kufunga magoli. Gold anafunga dakika ya 31 dhidi ya Green Warriors. Ile kwa pasi nyingine kwa Kipre Aguri Junior. Ipo namna nzuri ya kufungwa, lakini si mfululizo kama hivi. Za wakakaza kwa dakika 30, lakini ndani ya dakika 2 yanafungwa magoli mawili. Kipre Aguri Junior akipokea pasi moja ya maana sana, mguu wake wa kushoto ukatosha kupitisha mpira mbele ya mlinda mlango Mahmoud Hamid Omar. Makwapa yake yalishuhudia mpira. Sidibe wamejichanganya wenyewe, wanajifunga wenyewe Green Warriors na kuipa Azam FC goli la tatu. Pasi ya Sheikh Sidibe haikumkuta Sopu, lakini njia ya kudhibiti mpira usimkute Sopu ndiyo iliyoweka mpira kambani na kuipa Azam FC goli la tatu. Paul Kiabo, Idi Nado, imewekwa pasi Sidibe, Sopu! Alichokitafuta kwa nguvu kipindi cha kwanza imemuia kusubiri mpaka dakika ya 64 kukipata kipindi cha pili. Alikuwa anajiandaa kupiga, akachezewa ndivyo sivyo na Ibrahim Koba. Green Warriors nafasi ya 11. Piga hesabu zake Sheikh Sidibe, amekula chuma. Ayub Lianga na Sheikh Sidibe ukamkuta Ayub Ruben Lianga katika eneo zuri sahihi na akanufaika na mpira ambao umerejea katika miguu yake. Ayub Ruben Lianga anaandika goli lake la kwanza kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, akimpa majibu kocha Yusuf Dabo na benchi la ufundi.